Karibu kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Unaosikiliza si nyingine ni Grand Lac 1 TV. Ili wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza alama kengele, like, comment and share. Hapo utakuwa namba moja kusikiliza habari kutoka Grand Lac 1 TV. Grand Lac 1 TV, the Sound of News. Ayawi ayawi sasa amekuwa. Hawa waasi wana masikio ngumu. Wana masikio ngumu kweli kweli. Maana mapambano ambayo ilikuwa napigana wako Minembwe, wameamua kutuma drone kutoka kwa Rwanda. Sasa drone hizo zilipofika huko Minembwe, maeneo ya Point Zéro na Mikenge, wazalendo wako makini sana, FARDC wako makini sana. Mambo yote ambayo walikuwa wanaenda kushambulia sehemu ya raia ili ionekane FARDC na wazalendo wanaua raia, imeshindikana. Maana FARDC ina bunduki rasharasha, new model, wana vifaa vya kisasa. Maana mbele walikuwa wanasema eti adui ndiye ana vifaa vya kisasa, hivi hamna chochote. Serikali ni serikali, asidanganywe mtu, asije akadanganywa mtu eti kuna mwasi ambaye anaweza kuja kushinda serikali kwa vifaa. Drone mbili leo tarehe 19 mwezi wa 5 2026 zimeangushwa hapo Minembwe, maeneo ya Point Zéro na Mikenge. Yaani ni drone za kamikaze ambazo zilikuwa zikitoka Rwanda kwenda kushambulia maeneo ya raia ili ionekane wazalendo na FARDC wameua raia. Sasa dili hilo limegonga mwamba. Drone hizo zimepigwa mishale na zikaanguka. Inasemekana pale made in Rwanda. Usajili wa Rwanda ndio uko pale. Hapo ni mara ngapi uonekane kama hawa watu wana masikio ngumu, hawasikii. Na ndio maana wanasema nini? Sikio la kufa huwa linasikia kuwa kwenye chungu ya moto kabisa, ndio linasikia. Sikio la kufa linakuwa linasikia lishakuwa kwenye chungu ambayo inatokota. Maana kipigo ambacho wako wanapigwa hawasikii, na watasikia, maana nguvu hamna tena, na hakuna sehemu ambayo waliwahi kukamata kwa nguvu zao. Walikuwa wakiungana na viongozi wa moja wa moja wa FARDC, wa kila pesa wanawaacha sehemu hiyo, wanawapa mbinu zote ambazo walikuwa wakitumikisha na wanakuja kudhibiti. Hakuna sehemu ambayo waasi wa M23 waliwahi kupigana na kukamata sehemu hiyo. Hamna, kuanzia walipoanza vita mpaka sasa. Kila sehemu ambayo walikuwa wakifika wanaonga pesa kwa viongozi wa FARDC ambao walikuwa wakiwatumikia na kuwapa mbinu ambao walikuwa nazo, wanakuja kushikilia. Kuanzia alipoanza Bunagana, wakateremka Rutshuru, Masisi, Kiwanja, Minova, Bukavu na sehemu zingine, hawajawahi kupigana. Yaani walikuwa wanapewa kama sadaka. Hivi sasa ndio wanasikia mziki ni nini. Maana watu wengi wameshawaelewa, walikuwa wakitumia pesa na rais mstaafu Joseph Kabila Kabange ndio watu ambao walikuwa wakiwaunga mkono 100%. Sasa mbinu zote ambazo walikuwa wakitumikia zimeshakaguliwa na zimeshajulikana. Grand Lac 1 TV inapiga kambi sehemu zote ili kwa kuletea habari ambayo iliyokamilika, habari ya uhakika. Tega sikio ili uwe makini kabisa kusikiliza habari za kutoka Grand Lac 1 TV, maana ni chombo pekee ambacho kinakupatia habari ambazo zilizokamilika